Say hi, monkey.
And of course unaweza kuwa unajiuliza what is trending right now kwenye social media. Sasa mimi nakugusia zile zote ambazo zinawaka zinakimbiza huko mjini YouTube, mjini Instagram na sehemu nyinginezo zote bana, au sio? Mwimbaji wa muziki kutokea nchini Kenya, nazungumzia 254 Tanasha Donna, ambaye pia ni mzazi mwenza wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Yeye ameingia na kusema hadharani kwamba Diamond kwa sasa anajitahidi kuwa baba bora kwa mtoto wao na anampongeza kwa hilo. Ikumbuka kwamba ilikuwa ni 2020 ya mrembo huyo alisema kwamba Diamond alikuwa tu matumizi kwa ajili ya mtoto huyo. Tanasha alikuwa anapambana mwenyewe kwa wakati huo, lakini Tanasha kwa sasa hivi anasema hana kinyongo wala ni ya kumsingizia mtu mzima Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi Diamond ni baba bora bana. Mbali na hayo, Tanasha Donna aliulizwa kwamba inawezekanaje au angewish mtoto wake Nasib JR Junior baadaye aje kuwa nani. Tanasha Donna alijibu na kusema kama ningeweza basi ningemwomba Mwenyezi Mungu aweze kumbariki huyu mtoto aweze kuwa mcheza mpira na sio mwanasoka, lakini kama matamanio yangu ningependa acheze mpira. Najua watu ambao wanajihusisha na michezo wana nidhamu sana, wanaamka mapema, wanafanya mazoezi, hawatumii madawa, hawanywi pombe kwa sababu kuna vipimo wanafanya muda wote, kwa hivyo wanakuwa wanajali sana afya yao. Kwa hiyo kwa maoni yangu ningependa mtoto wangu bwana aje kuwa mcheza mpira, lakini kama itatokea anafanya muziki nitamuunga mkono, nitakuwa na uzoefu, hivyo nitamsaidia katika njia sahihi kama kumwelekeza, lakini tuache muda ongee. Lakini pia aliulizwa kwamba mwanae anamtambua ni kama baba yake, anamzungumzia Nasib JR, it means anamtambua Diamond kama baba yake. Tanasha Donna amejibu na kusema kwamba mwanae anamtambua kwamba Diamond ni baba yake, ila kwa bahati mbaya ndugu zake upande wa baba hawajamuona kwa muda mrefu, lakini anaamini muda sio mrefu ataonana na mambo yote atakaa sawa. Lakini sanjari na hayo, kwenye mahojiano Tanasha Donna pia aliweka wazi kwamba kwa sasa anataka achie kazi zake back to back mwezi ujao tarehe 19 na wimbo wake ambao amerap humu ndani, na watu wengi walisema kwamba yo, huenda Tanasha Donna amemshirikisha mtu mzima Young Lunya kwa sababu kama ameamua kurap na Young Lunya na rap, na mwezi uliopita ilikuwa ni birthday ya mtu mzima Young Lunya, alionekana Dubai wakienjoy good time na mtu mzima Petty Mane, Noel alikuwepo yule ambaye ni stylish wa mtu mzima Diamond, wote walikuwa pamoja. So kuna headline kwamba Tanasha Donna akafanya kazi na mtu mzima Young Lunya. Wewe unazungumziaje michongo ambayo inamhusisha mwanadada huyu kutokea 254? Unaweza ku drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Vipi mtu mzima Diamond Platnumz kutokutoa matumizi, kweli ni wanaume au ni issue fulani ambazo zamani zilikuwa zinamkosa, lakini kama sasa hivi amerudi kwenye nyenjo zake ambazo zinakuwa zinakimbiza sana, basi ni respect ambayo atakuwa ameiandika kwa wanaume wote.
Mm-hmm. Gonna finish your auntie's money.
Una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. ROBBY, the PV Public Voice, that is my name. I'm out next time. Bye bye.